Sasa kumekuwepo na utamaduni wa taasisi za dini au makundi mbalimbali kuendesha makongamano au mikutano ya mkesha siku ya tarehe 31 Disemba kwa lengo la kuaga mwaka unaoisha na kuukaribisha mwaka mpya. Makongamano au mikutano hiyo imekuwa ikifanyika kwenye viwanja vya wazi kwa usiku kucha mpaka majira ya alfajiri. Pamoja na kwamba utaratibu huu umekuwa mzuri na unaleta mshikamano na umoja, ikiwa ni pamoja na kumjua Mungu kwa sababu ya maombi yanayofanyika katika siku hizo, lakini kutokana na changamoto mbalimbali na hasa za kiusalama katika kipindi hiki, serikali inaagiza kwamba utaratibu huo na uendeshaji wa makongamano au mikutano maeneo ya wazi usiku kucha usiwepo mwaka huu katika mikoa yote ya Tanzania, na badala yake makongamano na mikutano hiyo ifanyike kwenye maeneo ya nyumba za ibada na mwisho iwe ni saa 6:30 usiku. Aidha, iwapo kutakuwa na ulazima wa kufanyika kwa makongamano au mikutano siku ya tarehe 31 Disemba 2020, basi taasisi inaweza kuomba kibali kwenye mamlaka husika zinazotoa vibali na kwamba mikutano au makongamano hayo yafanyike katika kipindi cha mchana, wakati wa mchana kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Taasisi zote zenye utamaduni wa aina hii zinaagizwa kuzingatia maelekezo ya serikali kwa kipindi hiki hadi itakavyoelekezwa vinginevyo. Aidha, ukiukwaji wa maelekezo haya utahesabika kuwa ni ukiukwaji wa maelekezo halali ya serikali na hatua zipasazo zitachukuliwa. Nawatakia kila la heri katika mwaka mpya wa 2021 na msherehekee kwa amani, utulivu na usalama.